Naitwa John Wanyoike Gitau. Wakati nilikuwa nyumbani mvua ikanyesha. Wakati nilikuwa natarajia kuja kuchukua ng'ombe, nikapigiwa simu nikaambiwa ng'ombe zangu zimechinjwa. Sasa nikafika hapa nikakuta imechinjwa. Ng'ombe zinanisaidiaga, nilikuwa nimenunua ikiwa wadama wadogo, nikalea. Nilikuwa mimi nataka hizo ng'ombe zisifike kiasi niwe nikikamua nilishe boma yangu. Sasa nimeitwa wakati nimefika nimekuta mhalifu amepigwa na ameaga.
Mimi naitwa John Chege wa Jau. Wizi, hata mbuzi hapa inafunguliwa kila wakati hapa. Watu halali. Hapa hatulali. Zinafunguliwa ng'ombe mbili pale, ng'ombe mbili pale na mbili. Sasa zingine zimezidi. Sasa wanakuja mchana. Sasa ni kama ng'ombe 6. Na mbuzi hapa ni kama 20 zimeenda. Sasa hata usiku zingine tuliondolea huko kwa demu zikiimbiwa wakaondoka. Sasa wanamaliza mali yetu. Hatufahamu, hawajulikani. Sasa ni kama hii watu ni wageni, hawatujui. Ni wakuja na kubeba naenda. Tutafanya namna gani? Kutoka mbuzi hasi kuibiwa ni kama mbuzi 50. Kwa sababu 50 kutoka huko kwa Magina mpaka Kimende ikifungwa kwa barabara zinaondolewa. Unakuta una mbuzi. Kwa leo walikuwa wanne na mmoja ndio wamepatikana, ndio wameuliwa hapa. Sasa tunataka kama ni serikali watusaidie kutafuta hii watu, kwa sababu hata wakienda watarudi tu na wachinje hii mang'ombe zingine. Saa yote hata wakifanyia namna gani, wanaenda wanamaliza mwezi moja wanarudi.
Anaitwa Njoroge Kamande, the chairman Community Policing Lari Sub County. Wakati wa ambapo walikuwa wanachinja, kukawa na watu waliweza kupitia karibu na wakaona, ndipo waliweza kuwavamia na mwizi mmoja akaweza kushikwa na akauawa wakati alikuwa anahojiwa wamweleze hao wengine ni akina nani, lakini wakati alikataa kusema wengine ni akina nani, aliweza kuuawa na wale watu ambao waliweza kufika. Kumekuwa na visa nyingi za wizi wa mifugo. Hata kama juzi kuna gari ilikuwa imeshikwa ikiwa imeiba kondoo na maafisa na officers wa DCI hapa Lari, ikaweza kufikishwa sasa kotini, lakini inaonekana ni kama wamejitokeza wezi wengine ambao wanaiba ng'ombe. Kumekuwa mpaka na wizi wa kuchinja punda, na tunafikiria ya kwamba ni hawa wezi tu ambao wamekuwa wakifanya hii uhalifu. Ombi langu kwa wakazi wa area hii, sababu hizi ng'ombe zimebaki mahala hapa na hazijakaguliwa na daktari, kwa hivyo ni ombi langu wasiweze kuzikula kama hazijaangaliwa na daktari.